Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa mafrateri, wapendwa wanafamilia ya baba wa taifa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumuna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema wakati wote. Mungu ametupa zawadi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni zawadi kwa taifa letu, ni lulu ya Afrika, ni hazina ya dunia. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Mwambie jirani yako, mwache mwalimu aitwe mwalimu. Nina maneno mawili leo hii. Alipenda, alijenga. Alipenda, alijenga. Naomba tuseme alipenda, alijenga.
Alipenda, alijenga.
Alipenda, alijenga.
Alipenda, alijenga.
Nimeyasema haya kutoka katika Injili tuliyosikia, hasa Luka sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Akida alikuwa na mgonjwa, wakamwambia Yesu anastahili ombi lake litimizwe. Alilipenda taifa lake, ametujengea sinagogi. Na kweli ombi likatimizwa, yule mgonjwa wa akida akapona. Haya maneno tunayasema kwa Mwalimu Nyerere. Alilipenda taifa lake, alijenga taifa, alijenga kanisa, alijenga msikiti. Makofi kwa mwalimu. Kwa hiyo maneno mawili yanambainisha Mwalimu Julius Kambarage, baba wa taifa, lakini mtumishi wa Mungu. Alibatizwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1943. Alichukua jina Julius. Julius maana yake mtu wa Mungu, aliye wa Mungu, anayemilikiwa na Mungu. Mnaona? Yaani jina zuri linamfaa mtu. Anayemilikiwa na Mungu, mtu wa Mungu, aliye wa Mungu, Julius. Kardinali Polycarp Pengo wakati wa kuadhimisha misa ya mazishi alimuita Little Julius Caesar. Ni huyu alitafsiri hata vitabu vya Julius Caesar. Kanisa Katoliki, Papa Yohane Paulo wa Pili aliandika waraka kwa walei, na mkumbuke Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mlei. Waraka huu unaitwa Christifideles Laici namba 42. Walei wanapaswa kutoa ushuhuda wa maadili ya kibinadamu na ya kijamii ambayo yameunganishwa kwa karibu na shughuli za kisiasa zenyewe, kama vile uhuru na haki, mshikamano, uaminifu na kujitolea bila ubinafsi kwa manufaa ya wote, maisha ya unyenyekevu na upendo wa pekee kwa maskini, kwa wanyonge. Mwisho wa kunukuu. Ni kama maneno haya anayaelekeza alichokifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na walei wanaalikwa kusali na kufanya kazi, na ndiyo mwalimu alifanya kazi na sala. Naomba tuseme kazi na sala. Unaposali unasimama kwa mguu mmoja. Lakini unapofanya kazi unasimama na miguu miwili. Ni kazi na sala. Kwa hiyo mwalimu alisali, lakini alichapa kazi, alichakarika. Makofi kwa mwalimu.
Nitataja mambo saba kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu na baba wa taifa. La kwanza ni mcha Mungu. Nilipomuuliza Padri Biringi, nikasema ni neno moja lipi unaweza ukalielezea ukalitaja juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Akasema neno hilo ni mcha Mungu. Basi naomba turudie mcha Mungu. Unajua baba mcha Mungu anazidi walimu wakuu 100 wa shule ya msingi. Na mama mcha Mungu anazidi walimu 100 wa shule ya msingi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mtu wa sala, mwenye heshima kuu kwa Ekaristi Takatifu na mcha Mungu wa kweli. Alijitahidi kuhudhuria misa kila siku na kushiriki komunio mara kwa mara. Alikuwa na ibada kwa Bikira Maria. Kwenye goroto yake hapa Butiama hapa alikuwa na panga ambapo ameweka sanamu ya Bikira Maria. Alipokuwa anasoma Tabora, alijiunga na chama cha kitume cha Legio Maria. Alikuwa ni mwana wa Maria. Naweza nikasema alikuwa Marian president. Naomba tuseme Marian president. Alikuwa ni rais mwana Maria. Alikuwa akisema mara nyingi kuwa kiongozi bila sala ni hatari sana, na kwamba maamuzi sahihi hutokana na dhamiri inayoelewa na kusali. Katika maisha yake ya imani, Mwalimu Nyerere alionyesha mfano wa mlei mcha Mungu. Alichanganya sala na kazi na huduma ya taifa. Kuhusu ibada kwa Mungu, inamnukuu katika kitabu chake Freedom and Unity ukurasa wa 13. Ibada yetu kwa Mungu ni kwa manufaa ya mwanadamu mwenyewe, si kwa manufaa ya Mungu, bali kwa maana wakati ibada inaweza kumletea mwanadamu faida fulani au kuaminika kuleta mema kwa Mungu mwenyewe ambaye ni ukamilifu mtupu. Kwa hiyo yeye mwenyewe alihudhuria misa na akawepo. Naomba mwambie jirani yako uwepo katika ibada, uwepo. Yeye alikuwepo. Kuna mama mmoja ambaye alitaka kupika maharage, akasema leo napikia nje, sio jikoni. Sasa akatafuta mawe matatu akayaingika, akaweka sufuria, akaanza kuchemsha maji. Baada ya dakika 10 akarudi kwenye nyumba kutafuta maharage. Aliporudi akakuta ile sufuria imeanguka na jiwe moja alipo. Akaanza kulalamikia majirani, yaani majirani tumefikishana hapa, yaani tunafanyana figisu figisu. Lakini kutazama upandeni alimuona kobe. Kumbe alikuwa amechukua kobe anafikiri ni jiwe. Alipoweka pale na kuanza kupasha moto, huyu kobe akasepa, akasema siwezi kuvumilia hili joto. Katika mambo ya Mungu usisepe. Wajibu wako kwa Mungu ni msalaba. Ukiubeba vema utakubeba. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alibeba wajibu wake kwa Mungu ni msalaba, akusepa. Mwambie jirani yako usisepe. Kanisani uwepo, msikitini uwepo, mtingishe tingisho, mwambie usisepe. Sifa ya pili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliishi ukawaida na unyenyekevu, simplicity and humility. Aliishi unyenyekevu. Kama kuna kitu kina unyenyekevu ni udongo. Takataka tunatupa kwenye udongo, na ndio maana unaona matunda mengi yanainamia udongo. Ndizi zinamia udongo, maembe yanainamia udongo. Na neno humility katika Kilatini ni humilitas, inamaanisha ni udongo. Na ndivyo tunaambiwa tunyenyekee. Wewe ni udongo na udongoni utarudi. Mimi kijana akinipita bila kunisalimu najiambia moyoni, wewe ni udongo na udongoni utarudi.
Kwa maneno yake mwenyewe mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mnukuu, lazima tuache kuchukulia majivuno, tuchukulie majivuno kwa dharau inayostahili. Yaani majivuno ni ya kudharau. Heshima ya kweli haihitaji majivuno ili kuidumisha, na majivuno katika sura yoyote ni makosa. Alipinga kujivuna, na ndiyo maana hata siku moja alikuwa anatembelea kwenye mashamba. Kuna mzee mfano akasema, huyo mzee ni nani anatembea tembea? Akasema huyo ni Mwalimu Nyerere, anatembelea watu kwenye mashamba. Baada ya kustaafu alikuwa analima kwa unyenyekevu mkubwa. Siku moja profesa alikuwa anavuka mto, mvuvi akamsaidia kuvuka mto, akamweka kwenye mtumbwi, akaanza kupiga makasia. Profesa akamuuliza mvuvi, unajua kusoma? Sema profesa, sijui kusoma. Sema robo ya maisha yako imetoweka. Sema mvuvi, unaweza kuzungumza Kiingereza? Sema profesa, siwezi kuzungumza Kiingereza. Akasema nusu ya maisha yako imetoweka. Kamuuliza mvuvi, unaweza kuhesabu kutumia calculator? Sema profesa, siwezi. Akasema robo tatu ya maisha imetoweka. Walipokuwa anaendelea kwenye mto, kukaja upepo mkali ukaanza kutingisha mtumbwi namna hii. Sasa ilikuwa ni zamu ya mvuvi kumuuliza profesa, profesa, unajua kuogelea? Akasema sijui kuogelea. Sema maisha yako yote yametoweka. Usimdharau mtu yeyote. Na baba wa taifa akupenda mtu yeyote adharauliwe, na akupenda majivuno. Aliepuka mbwembwe. Alikuwa ni mnyenyekevu na alikuwa na maisha ya kawaida. Tatu, alipinga ukabila. Ntanukuu maneno yake, kauli mbiu aliyoitumika katika kampeni za umoja mwaka wa 1970. Mtu wa kabila fulani anaweza kuwa ndugu yangu kwa damu, lakini Mtanzania ni ndugu yangu kwa moyo. Kwa hiyo Watanzania wote sisi ni ndugu kwa moyo. Mwalimu Nyerere anatuambia, bado anafundisha, bado anaishi, bado anaelekeza. Busara zake tutazikumbuka, wosia wake tutaukumbuka. Makofi kwa Mwalimu. Mwaka 1974 alisema, hatutaki nchi ya makabila, tunataka nchi ya watu. Na hotuba kwa wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam mwaka 1968 alisema, kabila lako ni jambo la kuzaliwa, si la kujivunia. Tunapaswa kujivunia utu wetu na uzalendo wetu. Na akasema katika kitabu cha Freedom and Development ukurasa wa 76, kama kijana Mchaga, Muhaya au Mnyakyusa atakataliwa kazi kwa sababu ya kabila lake, ilihali ana uwezo na hakuna Mtanzania mwingine mwenye sifa hizo, basi tutakuwa tunatekeleza aina ya ukabila wa kijinga sana na muovu sana, ule uliosababisha kuanzishwa kwa nchi ya Biafra. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo alipinga sana ukabila. Mahatma Gandhi alipigwa akiwa Afrika ya Kusini, alikuwa ni Muhindi, walimtenga makaburu, na akamwambia yule aliyempiga mpaka damu zinatoka, akasema ukinitoa damu yangu ni nyekundu na damu yako ni nyekundu. Hiyo ndiyo inayotuunganisha sote, ni binadamu. Damu ya Mnyakyusa ni nyekundu. Damu ya Mzanaki ni nyekundu. Damu ya Mchaga ni nyekundu. Damu ya Muhaya ni nyekundu. Damu ya Muhehe ni, damu ya Msukuma ni nyekundu. Damu ya Wakurya ni. Hatupashi kubaguana. Makofi kwa Mungu. Sifa ya nne, alikuwa mpenda umoja wa Kikristo, ecumenism, na mpenda mazungumzo ya kidini, interreligious dialogue.
Alipenda dini zote. Ili kanisa la Bikira Maria wa damu ya Azizi Butiama alichangia kikubwa ujenzi wake, tumpigie makofi. Msikiti wa Butiama alitafuta pesa za kuujenga, tumpigie makofi. Alijua kwamba sisi wote ni watoto wa mfalme yule yule, kama tunavyosoma katika Suratul Nas, Suratul Nas, Maliki Nas, Ilai Nas. Yaani Mungu ni mfalme wa binadamu, Maliki Nas, binadamu wote, binadamu wote. Na yeye alisema Tanzania haiwezi kudumishwa bila ushirikiano wa amani wa dini zote. Tumetengeneza taifa linalohitaji mshikamano wa dini na si ugomvi. Hotuba kwa viongozi wa dini wa Kiafrika mwaka 75. Kwa hiyo ni mtu aliyeamini. Wakristo na Waislamu walikusanyika kupanda miti. Mchungaji mmoja akamwambia Muislamu, tunapanda miti kwa amani, lakini neno sala linatofautiana katika Ukristo na katika Uislamu. Muislamu akasambia, ingawa linatofautiana, lakini kivuli cha miti tutaenjoy wote. Wakristo, Waislamu. Sote tunaenjoy taifa hili, Wakristo na Waislamu, hakuna ubaguzi. Tano, alipenda maskini na kuchukia umaskini. Alipenda maskini na kuchukia umaskini. Na moja ya adui aliyowatangaza ni umaskini. Na yeye alishangaa, na mnukuu mwalimu kutoka kitabu cha Freedom and Development ukurasa wa 216. Tunasema mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu, na kataa kufikiria Mungu ambaye ni maskini, mjinga, mnyonge, mwenye hofu, aliyedhalilishwa na masikitiko, ambapo ni hali ya wengi wale tunaowakuta. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Rais baba wa taifa alisema Mungu wetu si mjinga, Mungu wetu si masikini. Kwa hiyo alipenda maskini, lakini alichukia umaskini. Umaskini si utakatifu na utajiri si uhalifu. Sijui kama mnanielewa. Yaani utakuwa mtakatifu maskini kwa vile unamtegemea Mungu. Umaskini peke yake si utakatifu na utajiri si uhalifu. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akihutubia kule Marekani kwa Maryknoll Fathers alisema watakatifu wengi wametoka kwenye makazi duni. Hatuwezi tukaendekeza makazi duni ili kuwapata watakatifu. Yaani umaskini usiwe itikadi. Kuna ule umaskini wa kumtegemea Mungu, huo ni mzuri, ambao watawa wanaufuata, yaani ufukara. Maana ya ufukara ni kugawana. Mtoto anapoleta kuni aseme ni kuni zangu. Anapochota maji aseme ni maji yangu. Huo ndio ufukara, yaani mnashirikishana. Lakini alichukia umaskini. Naomba tupige vita umaskini. Mwambie jirani yako, piga vita umaskini. Unajua, ngoja nikwambie, usipokuwa na fedha mfukoni unakuwa na stress. Niwahi kumsalimia baba mmoja anatoka ATM box akuta pesa. Akasema, baba, habari za leo? Akasema sijui. Nikamsalimia tena, baba, habari za leo, kama za juzi. Alikuwa na hasira ya ukata, alikuwa na hasira ya umaskini. Uwezi ukafurahi bila chochote mfukoni. Na waomba wa Tanzania kama alivyo tugusia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuchakarike, tuchape kazi. Na ukichapa kazi ukawa na pesa, unapunguza hasira hasira nyumbani. Hasira nyingine za nyumbani ni kukosa pesa.
Utatukana watoto bure kisa pesa imekosa. Wameweka miguu njiani, utasema toa njiti. Chakalika wa Tanzania, tafuta pesa. Utajiri si uhalifu, ili mradi unamtegemea Mungu, ili mradi umwachi Mungu, ili mradi unamtafuta Mwenyezi Mungu. Umaskini kama umaskini si utakatifu, ila ufukara kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu ni utakatifu. Sifa ya sita, alikuwa mfalme mwanafalsafa. Philosopher king. Naomba tuseme philosopher king. Tuseme kwa Kiingereza philosopher king. Yaani alikuwa ni kiongozi lakini mwanafalsafa. Alikuwa anafikiria na akawaalika Watanzania kuwa ni watu wa kufikiria. Mfano alisema kama tunataka kuchangia maendeleo ya binadamu, basi jambo la muhimu zaidi kwetu kufanya sasa ni kulinda uhuru wetu na kufikiri pamoja na kuchukua hatua. Kufikiria, think, think. Na alikuwa anafikiria. Mfano alisema jambo zuri haliwezi kuwa baya ikiwa mkomunisti anasema ni zuri. Aliwi baya kwa vile aliyenisema umpendi. Na akasema haliwezi likawa jambo sahihi kufanya kwa sababu wa komunisti wanasema ni kosa. Unajua mantiki anayoileta. Kwa hiyo jambo zuri akilisema mkomunisti, huwezi ukasema ni baya kwa vile limesema na mkomunisti. Anajaribu kufikiria. Kuna watoto wawili walikuwa wanasifia baba zao. Mmoja akasema baba yangu ni hatari sana, anaweza akatoa hotuba bila karatasi. Sema wa kwangu ni kiboko, anaweza akatoa hotuba bila kufikiria. Lazima kufikiria. Ndio maana Descartes alisema cogito ergo sum, I think therefore I am. Nafikiria kwa hiyo nipo. Lakini sisi wa Afrika tunasema tupo kwa sababu nipo, nipo kwa sababu tupo. Lakini kwa vile tunapenda dansi, Waafrika wanasema nacheza kwa hiyo nipo. I dance therefore I am. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sifa ya saba, alikuwa mtu wa haki na amani. Alipozungumza na mabalozi waliothibitishwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, sina utetezi wa vurugu kama njia ya kutatua matatizo ya kijamii. Kwa hiyo alipinga vurugu kama njia ya kutatua matatizo. Alikubaliana na mazungumzo, wala sitasaidia taifa lolote kushambulia jingine kwa sababu ya imani kwamba ni ukatili wa kutojali utu wa binadamu katika sera zake za ndani au za nje. Kwa hakika sidhani kwamba taifa lolote linapaswa kushambulia jingine. Yote ninayojaribu kusema ni kwamba amani na haki za binadamu vimeunganishwa, vinapaswa kuunganishwa. Ndivyo alivyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitetea amani. Kwa hiyo alijenga, alipenda, alijenga. Alijenga misingi ya amani. Ukienda mahali mbalimbali utakuta Muhaya amemuoa Mchaga. Utakuta Mchaga amemuoa Muhaya. Utakuta Mjita amemuoa Mchaga. Yaani wanaleta amani. Aliunganisha taifa, alijenga. Si kwamba tu alijenga mashule mengi sana, akajenga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini alijenga kanisa la Butiama, akajenga na msikiti wa Butiama. Alijenga, alipenda, alijenga. Hayo mambo mawili. Naomba na sisi tupende, tujenge. Akida alipenda taifa lake, na baba wa taifa alikuwa mzalendo, aliipenda Tanzania, nchi ya Tanzania. Naomba tuimbe wimbo nakupenda, ule nakupenda Tanzania, sivyo? Beti moja. Tanzania, Tanzania.
Moja. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, lako ni tamu sana. Nilalapo na kuwaza wewe, niamkapo ni heri mama we. Niye Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Safi kabisa. Neno la mwisho, nilalapo na kuota wewe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, aliota Tanzania. Na unapoacha kuota unaacha kupenda. Unapoacha kuota unaacha kupenda. Kuota ni kufikiria. Hata nyumbani, mama, ukiacha kumfikiria mume wako unaacha kumpenda. Unapomnunulia zawadi unamfikiria. Yaani unapopiga hatua kwenda sokoni, soko la nguo, unamfikiria. Unapochagua zawadi unamfikiria. Na ukiacha kumfikiria mtu unaacha kumpenda. Yaani unapoacha kuifikiria Tanzania unaacha kuipenda. Ifikirie Tanzania, iote Tanzania, iwaze Tanzania. Kwa hiyo unapomfikiria mtu unampenda. Mimi nina nyakati mbili nilimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ukaribu. Alikuwa akihutubia eneo la Rubya Seminary siku za mwisho zake za kustaafu, na nilimwona siku ya mazishi wakati tunamzika Kardinali Lauriani Rugambwa. Alipoanza kutoka kanisani, niliona anatazama nyuma, akaona, akamwangalia Mama Maria kama anakuja. Anamfikiria. Nikaona akamshika mkono, wakaanza kutembea side by side. Amemshika mkono. Na ndiyo maana Mungu alipoumba binadamu akumtoa mwanamke kwenye kichwa cha mwanaume. Biblia inasema alimtoa ubavuni, akumtoa kichwani ili mwanamke asimkanyage mwanaume. Akumtoa kwenye miguu ya mwanaume ili mwanaume asimkanyage mwanamke. Alimtoa upandeni ili watembee side by side. Ndiyo niliyoona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitembea side by side na Mama Maria. Makofi, makofi kwao. Lakini alimgusa. Kuna lugha tano za upendo. Lugha ya kwanza ya upendo ni lugha ya kudhibitisha, the language of appreciation, the language of affirmation. Yaani unamsifia mtu, ukimpenda utamsifia. Ni lugha ya upendo. Tunaisifia Tanzania kwa sababu tunaipenda, nchi nzuri, tunaipenda, tunaisifia. Ukipenda utasifia. Nilikuwa na mjumbe, tunatembea jumuiya ndogo ndogo, tukaletewa chakula, nyama ilikuwa laini sana. Kashangaa mjumbe baada ya kumsifia mwanamke aliyepika nyama na kuilainisha, akaanza kusifia kuni. Akasema mama una kuni kweli. Yaani msifie mtu ambaye amechakalika. Lugha ya pili ya upendo ni zawadi, ni zawadi. Ukimpenda utampa zawadi. Unaweza ukatoa zawadi bila kupenda, lakini hauwezi ukapenda bila kutoa zawadi. Utatoa zawadi kanisani kama unalipenda. Lugha ya tatu ni muda bora, kuwa na quality time na unayempenda. Utakuwa na muda naye. Tumekuja hapa kuwa na muda alipokaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hatua za kuwa mtakatifu, amefikia hatua inaitwa mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo tunakanyaga alipokanyaga mtumishi wa Mungu. Tunatembea alipotembea mtumishi wa Mungu. Hapo hapo ukipenda utakuwa na muda na unayempenda. Leo hii tumekuwa na muda na yule tunayempenda, mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makofi kwenu. Lugha ya nne ya upendo ni lugha ya huduma. Ukimpenda utamhudumia, ukipenda utatoa huduma, na ukitafakari yote yanatokana na kutafakari. Tunda la ukimya ni sala, tunda la sala ni imani, tunda la imani ni upendo, tunda la upendo ni huduma, tunda la huduma ni amani. Yote yanatokana na kutafakari. Alisema Mama Teresa wa Kalikuta. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anatafakari, na tunda la kutafakari la mwisho ni amani. Alikuwa anafikiria, alikuwa na ukimya. Kama usipoweza kumsifia mtu, kaa kimya. Naomba tuseme kidogo. Na ndio maana namaliza Father. Na ndio maana mke wa Ayubu alipoanza kuongea vibaya, Ayubu akasema ndivyo wanavyoongea wapumbavu. Ongea vizuri, ongea vizuri, inasaidia sana. Ya mwisho ni ile tumesikia somo la kwanza. Kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani. Kwa hiyo hii dua tunayoifanya, sala tunayoifanya, adhimisho tunalolifanya, tunaomba amani kwa taifa letu la Tanzania. Tunawaombea watu wengine. Kwa kawaida tunaombea watu wa aina tano. Mtaweka kwenye vidole. Hiki kidole gumba, Bukoba tunaita chara kishaija. Kidole gumba unaombea jamaa na ndugu zako. Na sisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitufundisha neno zuri, ndugu, ndugu. Kuna wakati nilikuta omba omba, nilikuwa sina pesa mfukoni, nikamsalimu, nikasema ndugu, habari ya asubuhi. Akasema nzuri. Akasema sijajiandaa, naenda benki, nikirudi nitakupatia chochote. Akasema kwanza nakushukuru, umeniita vyema, umeniita ndugu. Hakuna miaka 7 amewahi kuita mtu ndugu. Kwa hiyo mwalimu alitufundisha falsafa ya undugu, undugunization. Naomba tuseme undugunization. Kama tulipo tuliunde. Yaani wote ni ndugu. Mnene ni ndugu, mwembamba ni ndugu. Mrefu ni ndugu, mfupi ni ndugu. Maskini ni ndugu, tajiri ni ndugu. Wote ni ndugu. Kwa hiyo kidole gumba hii na sisi tunamwombea. Kidole hiki tunakiita kachokoza. Kachokoza kwa Kiaya. Kachokoza. Kidole cha shahada kinatumika kuonya. Tunawaombea wote wanaoonya, wazazi, walimu, mapadri, wachungaji, maimamu, wanaoonya. Na mwalimu na yeye alionya, na yeye tunamuombea awe mwenye heri. Kidole hiki kirefu tunaombea viongozi, VIPs, viongozi wa serikali, lakini na viongozi wa kanisa. Na mimi hapo Kamugisha naingia huko. Kidole hiki huwa hakina nguvu. Kwa Kiaya tunakiita mbifaa muki, hakina nguvu. Kidole cha pete tunawaombea wagonjwa, tunawaombea marehemu. Tumekuja kumwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kidole kidogo, jiombee wewe mwenyewe. Wazo, alipenda, alijenga. Alipenda Tanzania, alimpenda Mungu, alipenda Bikira Maria, aliwapenda Watanzania, aliwapenda Wanabutiama, alitupenda sote, lakini alijenga. Alijenga msingi, msingi wa amani, msingi wa utulivu. Alijenga kanisa, alijenga msikiti, alijenga mashule, alijenga vyuo. Alipenda, alijenga. Naomba upande huu mseme alipenda.
Wa huko mseme alijenga. Nikisema nikifanya hivi mnasema alipenda. Nikifanya hivi mnasema alijenga. Haya. ALIPENDA. ALIPENDA. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni kwa kunisikia.